Alafu utoke ndipo upate pesa. Haleluya! Hapo ndipo utakapojua kwamba shetani anapenda kumdhalilisha mtu. Shetani huwa sio kiumbe cha kawaida, mtumishi wa Mungu. Shetani ni kiumbe cha ajabu, huwa hapendi mwanadamu apitie mazuri hata mara moja. Shetani ni kiumbe ambacho kinapenda kumtesa mtu. Yaani mnakubaliana vizuri wewe na shetani, mnapanga vizuri wewe na shetani, mnakaa kiti kimoja wewe na shetani, mnapiga stori, mnakunywa, mnafurahi, lakini kesho shetani huyo huyo anakwambia toa kafara ili upate pesa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu ni wa thamani sana, kwa sababu yeye Mungu anakuwazia mema, yeye Mungu anakuwazia heri juu yako. Mungu anakutazamia vilivyo vyema juu yake. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, kama wewe unasali alafu ndani una msukule, wewe ni bure, hauna kitu chochote, wewe ni kasha. Kama wewe unasali wewe ni mchawi, wewe ni bure, hauna kitu, wewe ni kasha. Kama wewe unasali ni kahaba, wewe ni bure, huna kitu, huna kitu, huna kitu, wewe ni kasha. Lakini yote hayo naweza nikakusaidia ili usiendelee kuwa bure. Naweza nikaongea na wewe kwa hekima na busara ili usiendelee kuwa tupu. Sema maneno haya: mimi sitaki kuwa bure kuanzia leo.
Mimi sitaki kuwa bure kuanzia leo.
Mimi sitaki kuwa kasha kuanzia leo.
Mimi sitaki kuwa kasha kuanzia leo.
Mimi sitaki kumtumikia shetani kuanzia leo.
Mimi sitaki kumtumikia shetani kuanzia leo.
Mimi sitaki kuandika kwenye kitabu cha hukumu kuanzia leo.
Mimi sitaki kuandikwa kwenye kitabu cha hukumu kuanzia leo.
Baada ya kusema maneno hayo, kisha nenda pale unapoabudu, kamwambie mchungaji au nitafute, namba yangu iko juu hapo, nitafute ili usionekane wewe ni bure, ili usionekane wewe ni kasha. Nimalizie huo mstari wa 5, 6 mpaka 7. Karibu.
Wa tano unasema Wagalatia 3 mstari wa 5.
Naam.
Basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza
Basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu,
kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria
je, anayafanya hayo kwa matendo ya sheria
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
au kusikia kuna kutokana na imani? Jamani, unajua iko hivi, tunaona miujiza mingi sana, tunaona vitu vingi sana. Unajua kuna jambo ambalo mtu ukilitafakari mpaka unachoka. Yako makanisa mengi yanatoa miujiza, yako makanisa mengi yanatoa miujiza. Mtumishi, nisomee hilo andiko vizuri, halafu niwaambie.
Narudia.
Ndiyo,
Basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu
ishia hapo. Basi yeye awapaye roho ya kufanya miujiza kati yenu.
na kufanya miujiza,
Ehe.
je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Je, ayafanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Sikiliza nikwambie, unapohudhuria katika kanisa linatoa miujiza, sikukatalii mtumishi. Sisemi kwamba labda ile miujiza itokane na Mungu. Hapana. Lakini je, una uhakika kuwa yale yanayotokana pale yanatoka kwa Mungu? Je, ile roho inayofanya miujiza una uhakika inatoka kwa Mungu?
Sikia, zichunguzeni hizo nafsi. Je, zinatoka kwa Mungu kweli? Sijakwambia usiende kuabudu kwenye kanisa linalotoa miujiza, hapana. Sijakwambia usisali kwenye kanisa linatoa miujiza, hapana. Lakini chunguza hiyo roho inayofanya miujiza. Je, inatokana na Mungu? Lakini kama unajua haitokani na Mungu na unaenda kwa ajili ya kufanya kipato chako kiwe kikubwa, ndio tunarudi pale pale kwenye andiko la kuwa wewe ni bure, yaani wewe ni kasha, tena ni kasha la Samsung. Yaani ninapozungumzia kasha la Samsung ni kasha la simu ya Samsung, ambapo unapokuwa unateseka na kuhangaika juu ya lile kasha ulilo nalo kwenye mwili wako, yaani unaombewa, badala ya kuombewa unaenda kuwekwa mizimu ndani yako ili ije ifanye kazi. Ndio maana unakuta wengi wanaanguka na mapepo, unakuta ni mlolongo ameanguka na mapepo, ni maana wote wana mapepo. Amka, acha kulala, Mgalatia. Unakuta mko foleni ya watu karibia 20, 30, 40, 60, wote wameanguka na mapepo. Kwa nini kameramani haanguki na pepo? Kwa nini wale watumishi ambao wako nyuma yake hawaanguki na pepo? Kwa nini wale wanaomdaka yule anayeanguka, kwa nini wao hawaanguki na pepo? Amka wewe, hebu mtafute Mungu aliye Mungu wa kweli, na kusii na kukuamini ya kuwa maneno haya unayoyasikia sasa, hautakuwa kasha la Samsung, hautakuwa tupu. Mtafute Mungu aliye wa kweli. Tafuta kanisa lililo la kweli waabudu. Lakini kutafuta miujiza ni sawa na kutafuta kifo ulichokiandaa mwenyewe kwa sumu. Tazama, nyuma yako kuna kivuli, na kivuli ni wewe. Watakapochukua kivuli, ina maana watumishi wa Mungu wamekuchukua wewe. Baadaye utamlaumu Mungu, Mungu, mimi nilikuwa nasali sana. Mungu atasema sikutambui. Nasikitika. Utamwambia Mungu, mimi niliabudu sana. Mungu atasema mimi sikutambui, sikuwahi hata kukuona. Nilikuwa kanisani kiti cha mbele, Mungu, mimi sikuwahi kukuona. Utamwambia Mungu, mimi nilikuwa natoa sana sadaka. Ni kweli, lakini sikuwahi kuona unatoa sadaka. Mungu, tazama, mimi nilitoa mpaka nyumba yangu. Ni kweli jamaa, lakini sikuwahi kuona kama umetoa.